Hallelujah and praise the name of the living God. Hallelujah. I believe you are well. I believe you are good. I believe the Lord has been faithful to you. And now I'm here once again ili nikaweze kukuletea neno la Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu na salamu za upendo wa Kristo Yesu popote pale ulipo mpendwa. Majina yangu naitwa Mchungaji Joel Barton na ninahudumu na kanisa ambalo linaitwa New Life Worship Church International na tuko kule katika maeneo ya Mwihoko. Bwana akubariki sana kwa sababu ya kuendelea kulisikiza na kulitazama neno la Bwana, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki katika jina la Yesu. Siku ya leo Bwana ametupa nafasi na niruhusu nikaweze kukuletea neno la Bwana ambalo Bwana amenipa, na ili tukaweze kusaidiana kwa sababu ya maisha yetu na kwa sababu ya safari hii ya kwenda muji wa mbinguni. Kuna mzee huwa ananiambia mbinguni si karibu, na ni lazima tujitahidi na ni lazima tuwe serious na safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu matuini tikukuhe, lazima you have to sacrifice yourself, you have to be very careful, very, very careful. You have to be very serious with your salvation in the name of Jesus. And now nataka leo tukaweze kuongea kuhusu ujumbe wetu. Tutaupatia kichwa ambacho kinasema kwamba nyakati hizi ni za uovu mwingi. Nyakati hizi ni za uovu mwingi, na kwa hiyo ni vyema ukaweze kukaa vizuri. Nyakati hizi zina uovu mwingi, na kwa hiyo ni vyema mpendwa ukaweze kukaa ukijua kwamba hizi ni nyakati za mwisho, na ni vizuri ukaweze kujua vile ambavyo unavyokaa na vile ambavyo unavyoenenda katika maisha yako, hasa katika safari hii ya wokovu, na Bwana wetu atakubariki katika jina la Yesu. Na nataka nikaweze kusoma katika kitabu cha Waefeso 5. Neno letu la wakati huu linatoka katika kitabu cha Waefeso 5. Nataka nikaweze kusoma mstari wa 15 alafu niteremuke mpaka mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma hapo katika kitabu cha Waefeso, Ephesians 5. We are starting from the verse 15 to verse 21, and nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kwa watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Basi angalieni sana. Biblia inasema sana. Mpendwa, angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Praise the Lord. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga. Hii ni Biblia nasoma, eh? Hii si novel. Na haya si mambo yangu mimi niliyoyaandika hapa. Huyu ni Paulo, na Paulo ananenea kanisa la Waefeso. Paulo alikuwa anaongea ni kwa sababu ya nyakati hizi, na analiambia kanisa hili la Waefeso, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba waangalie mienendo wanayoenenda nayo. Haleluya! Waangalie sana, waangalieni sana jinsi mnavyoenenda. Sijui mpendwa, nyakati hizi unaenenda na mwenendo wa aina gani? Sijui kama mwenendo wako unaweza ukamtukuza Mungu. Sijui kama mwenendo unao enenda nao popote pale ulipo, mwenendo huo sijui kana kwamba unaweza ukamfurahisha Mungu, ama Bwana akiwa mbinguni anafurahia kwa sababu ya mwenendo huo ambao unaenenda nao katika maisha yako. Basi neno linatuambia kwamba tuangalie sana jinsi tunavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Unajua mtu ambaye hana hekima anaweza akafanya anything, anaweza akaenenda vyovyote vile anavyoweza kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaambiwa tusienende kama watu ambao hawana hekima, lakini tuenende na tuwe na mienendo ya watu ambao wako na hekima. Na Paulo anasisitiza kusema ya kwamba mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Haleluya! Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi zina uovu mwingi, na kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Mpendwa, wakati neno hili linapo na ninapo litafakari mimi mwenyewe, neno hili ni neno ambalo ni nzito, sababu naposikia Bwana ananena maneno kama haya na ananiambia, Joeli, angalia mwenendo unao enenda nao. Usiwe mtu ambaye hana hekima, lakini uenende kama mtu ambaye yuko na hekima. Joeli, ukiukomboa wakati. Mpendwa, neno hili ninakunenea papo hapo ulipo, na vile vile ninajinenea mimi mwenyewe. Ni kwa sababu hatujafika. Kuna mchungaji tulikuwa tunaongea na yeye jana na tukaangalia haya maneno huwa yanaandikwa katika wakati wa mazishi ama pale kwa eulogy, ya kwamba nimepigana vita vyema vya imani na mwendo nimeumaliza. Na tukaanza kuchambua neno hili, tukaangalia, tukaona ya kwamba neno hili, sijui kama utanikosoa, lakini hata halifai kuandikwa na halifai kusomwa. Sijui ni kwa nini huwa linasomwa pale kwa mazishi, sababu hata yule mtu ambaye anasomewa neno lile ukiangalia mienendo yake maybe haikuwa mizuri, sababu Bwana yeye ndiye ambaye anahitajika akaweze kusema mambo haya, si mtu. Ndio unaweza ona Joeli amemaliza mwendo, lakini kumbe hajamaliza. Kwani ni watu wangapi wameenda na wataingia jehanamu? Ni watu wangapi ambao wanaihubiri injili sasa na baada ya mambo yote wataingia jehanamu? Paulo katika kitabu kile cha Wakorintho anasema kwamba hata mimi nautumikisha mwili wangu, isiwepo siku moja mimi nitawahubiria wengine, lakini mimi nikataliwe. Paulo mwenyewe anasema katika Wakorintho, mimi ninautumikisha huu mwili, sababu wapendwa, mwili huwa hauokoki, na huwa ninakuambia mambo hayo, mwili wako haujaokoka, wewe ndiye roho yako ndiyo ambayo imeokolewa. Na ndiyo manake unaona ya kwamba kuna vita vingi katika roho na mwili, sababu moyo ama roho inataka kumfurahisha Mungu, lakini mwili hautaki, sababu mwili ni wa hapa duniani, lakini roho siku moja itaondoka. Sasa kunakuwa na mavutano na vita vingi kati ya mwili na roho, manake mwili hautaki, lakini roho inataka. Neno la Mungu linasema kwamba roho iradhi, lakini mwili ni mdhaifu. Mpendwa, ni vyema ukaangalie hizi nyakati ambazo tunaishi, sababu ni nyakati ambazo zimechanganyikana na mambo mengi, na mambo haya yako hata makanisani. Jina la Bwana lipewe sifa. Juzi nimesikia kiongozi mmoja katika taifa la Tanzania katika bunge yao akisema kwamba inahitajika watu serikali ya nchi ile ikaweze sijui ni kubuni mbinu ambazo itasaidia watu, kwa sababu watu ni wagonjwa, watu mawazo yao ni magonjwa. Na huyo mbunge akasema kwamba unaweza ona mama amebeba kipochi chake ama amebeba begi, ukadhani mahali pale kuna Biblia, mahali pale kuna dokumenti za maana, lakini akawa anaongea akasema, ndio ujue watu ni wagonjwa na ujue hizi ni nyakati za mwisho mpendwa. Akasema kwamba ukiangalia kwa lile pochi kuna maji, sijui ni ya kumwaga wapi, kuna chumvi alipewa na mchungaji, kuna mafuta alinunua kwa mchungaji, usinielewe vibaya. Akasema kwamba kuna nini? Akasema kuna mambo mengi katika ile begi, sababu ameambiwa nitakuuzia chumvi uende umwage sijui wapi kwa biashara, nunua haya maji uende uwekee sijui nani, sijui itafanyika nini. Akasema ukiangalia, akasema kwamba ukiangalia mambo haya ambayo yanaendelea hivi sasa, watu ni wagonjwa akili, watu wamepotoshwa. Injili ya Kristo wakati huu mpendwa haihubiriwi. Watu hawaongei kuhusu ufalme wa Mungu. Watu hawaongei kuhusu dhambi kanisani. Watu hawaongei vile ambavyo tunaweza tukakaa katika maisha matakatifu na maisha ya kumfurahisha Mungu. Sarakasi zimeingia katika ibada. Kanisa la Kristo wakati huu mpendwa, sijui kunaendaje, lakini siku nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana yake Paulo akaangalia nyakati hizi akasema kwamba msienende kama watu wasio na hekima, lakini mwenende kama watu walio na hekima, msiwe wajinga. Mpendwa, usikue mjinga, usiwe mjinga uende ukadanganywe, sababu udanganyifu umeingia hata kanisani. Wachungaji hawaogopi wakidanganya washirika, na washirika nao kwa sababu ya desperation, kwa sababu ya shida ambazo wako nazo, wanaona mtumishi wa Mungu anaposimama na kusema mambo haya, wanaona yuko sawa. Lakini ni vyema ukaweze kujua kwamba usiwe mjinga, usiwe mjinga wa kudanganywa hovyo hovyo.
Mahali ulipo kuna Mungu. Hilo kanisa unalotumika kuna Mungu. Huyo mchungaji muheshimu mahali hapo mpendwa, kuna Mungu. Wacha kutembea tembea kila mahali ukiombewa na kila mchungaji uliyemuona. Wewe ukiona mtu yuko mahali unakimbia akuwekelee mikono. Sisemi ni vibaya kuwekelewa mikono, lakini kama ni Mungu amekupa direction hiyo, kama ni Bwana amekuambia nenda kwa mchungaji Joel akuombee, yuko na destiny yako, nenda. Lakini usiwe mtu wa kukimbia huku na kukimbia kule. Ni watu wangapi tumeona wameacha makanisa yao, hawaheshimu wachungaji wanaowatumikia mahali pale, lakini mwisho mwisho wanapokimbia na kwenda kule walikokwenda, baadaye wanarudi pale pale. Wengine hata wanashikwa na aibu ya kurudi, ni kwa sababu ya mambo pengine walioyaongea kabla waende, wakisema huyu pastor hata hana Mungu, wakisema huyu mchungaji hata hana Mungu, hapa mahali hapana Mungu, ili hali mtumishi wa Mungu amewekwa mahali pale. Ni kwa sababu ya mioyo yenu. Wapendwa, usiwe mjinga, usiwe mjinga, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu mwingi. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Angalia, lakini mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yenu, mkaweze kufahamu, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yenu. Haleluya! Juu ya maisha yenu yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Msilewe na mvinyo, kwa sababu mna ufisadi mwingi. Mvinyo ni pombe, lakini mjazwe Roho. Mpendwa, ukijazwa na Roho wa Bwana, ukijazwa Roho Mtakatifu, wewe hautaondoka hapo ukatafuta msaada mahali pengine. Hayo madhabahu yako na Mungu. Praise the Lord. Lakini mambo haya utayafanya kwa sababu wewe ni mjinga, na sija kutukana mimi. Utafanya mambo haya kwa sababu hauna ufahamu. Utafanya mambo haya kwa sababu hauna hekima. Na ndio Paulo akatangulia kulinenea kanisa hili la Waefeso, akawaambia kwamba tafadhali angalieni sana mienendo mnayo sana, angalieni sana mienendo mnayo enenda nayo, sio kama watu wasio kuwa na hekima, lakini kama watu walio na hekima. Jina la Bwana lipewe sifa. Msilewe na mvinyo mnamo ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana moyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba mjazwe Roho huku mkiimba, msiwe na mvinyo mnamo ufisadi, mnamo ufisadi. Haleluya. Bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni na tenzi, mkisemezana na zaburi na nyimbo za tenzi, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Praise the name of the living God. Sababu hizo ndizo zitakazo kusaidia kumwelewa Mungu. Mkisemezana wewe na mtu huyo mwingine, mnasemezana kwa zaburi, mkiimba nyimbo za tenzi. Haleluya. Sijui kama unajua nyimbo za tenzi na zile nyimbo za rohoni. Haleluya. Zile nyimbo zinaweza kukusaidia wewe kutulia na kumngojea Bwana. Usikimbie mpendwa. Wacha ujinga, wacha mambo haya. Neno la Bwana linasema kwamba tusiwe wajinga. Wewe umesikia Joel anawasha moto kutoka mbinguni unakimbia, na hujaelewa bado moto ule unatoka pande gani. Hujaelewa yule moto ambao unawaka mahali pale unatoka pande gani. Lakini unapofika mahali pale ndipo utakapoelewa, na kumbe ile moto Joel anaitisha kutoka mbinguni haitokani kwa Mungu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, tukisemezana kwa zaburi, haleluya, tukisemezana kwa zaburi na nyimbo za tenzi, na neno la Bwana linasemaje? Huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu Mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote, haleluya, kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo Yesu, haleluya. Nyimbo za rohoni, haleluya, jina la Bwana libarikiwe, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana. Hayo ndiyo mapenzi ya Bwana juu ya maisha yako pendwa, katika jina la Yesu. Angalia mwenendo unaoenenda nao, na kama mpendwa ulikuwa umeanza njia ambazo si nzuri na za kuhangaika hapa na pale, Bwana akusaidie na ili ukaweze kujua hizi ni nyakati ziko na uovu mwingi, mambo yamebadilika. Hizi si kama zile siku za kwanza wakati tulipokuwa tunaamini. Wokovu wa sasa umebadilika. Wokovu wa saa hii si kama ule wa baba zetu. Siku zile watu walikuwa wanaogopa dhambi, siku zile watu walikuwa na hofu ya Mungu, siku zile hata tulikuwa tunaona watu hata kama sisi ambao tumefunga vilemba, wakati mtu amesikia kwamba ameingia katika dhambi, ameingia katika dhambi na amemuasi Mungu, mtu huyo hata kanisani hata kanyaga, mtamuona the next day kilemba hana, ama amekichukua akakichoma, kwa sababu tumechoma vingi. Lakini leo hii ukipata mkulino umwambie ametenda dhambi, anakuuliza kwani wewe ndiye ulinibaia kilemba? Wewe ndiye uliyeninunulia ndio uje ukichome? Watu hawana hofu ya Mungu katika mioyo yao. Hofu ya Mungu imewatoka watu wapendwa. Hofu ya Mungu imeondoka katika mioyo ya watu. Kwa hivyo mtu anaweza akafanya jambo lolote sababu hofu ya Mungu haimo ndani yake. Si washirika, si wachungaji. Mtu anaweza akafanya vyovyote vile, bora apate pesa, sababu pesa ni kiini cha mambo yote maovu. So mtu anaweza akafanya anything, bora yeye apate pesa. Mtu anajua kwamba anakudanganya, lakini wewe unakaa mahali pale udanganywe. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie wapendwa, na tufunguke macho. Mwambie Roho Mtakatifu wa Bwana akufungue macho ili uone. Sababu wengine sisi macho yetu yamefungwa, hata hatuoni vile kunavyoenenda. Sasa wewe mtu amekwambia mtumie shilingi 500, na hiyo 500 ndio uko nayo, alafu niambie si mgonjwa wa akili. Mtu akwambie nitumie shilingi 500 na huna ingine, hiyo ndio uko nayo kwa mfuko wako. Wewe unakaa kama yule mlevi anasema, ambaye anasema kwamba, na ndio maana yake neno la Bwana linasema tusiwe nini? Tusilewe na mvinyo ambapo kuna ufisadi. Unajua hawa watu wanakunywa pombe, anakuambia anakunywa pombe aondoe stress. Ni stress gani atatoa? Kama mtu ameenda kibarua kule mjengoni akafanya kazi ya shilingi 500, badala anunulie mke wake unga na watoto wa kule na mkate wa kesho asubuhi watoto wakienda shule, yeye anaenda klabu, akitoka pale hana hata shilingi moja. Huyo mtu amemaliza stress ama amejiongezea stress? Pendwa, usiwe mjinga, lakini uyafahamu ni nini mapenzi ya Mungu. Usiwe mjinga. Bwana asifiwe. Ukiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo wewe usiwe mjinga, bali fahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Usiwe mjinga. Unavutwa kila mahali. Upepo ukija kusini unakubeba. Upepo ukiingia kaskazini unakubeba. Upepo ukienda mashariki na magharibi unakubeba. Usiwe mjinga mpendwa, lakini uyafahamu ni nini mapenzi ya Mungu Bwana wetu, ukiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi zina uovu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana atusaidie ili tukaweze kuelewa na kufahamu zamani hizi mpendwa ni za uovu mwingi, na uovu ni mwingi. Ukiona neno la Bwana linaandika uovu ni mwingi, basi uovu upo, na usipojichunga utajipata umechanganya imani na mambo yako yatabadilika na yataharibika. Mpendwa, wacha Roho wa Bwana akaweze kutusaidia na ili tukaweze kuyafahamu ni nini mapenzi ya Bwana katika hizi nyakati za mwisho. Bwana wetu akubariki. Mliye kuwa naye ni mimi mchungaji Joel Barton, na ninakupenda sana. Acheni tukaweze kukaa kama vile mapenzi ya Mungu yalivyo, tukaweze kuihubiri injili iliyo sawa, tukaweze kuihubiri injili. Hata sisi wachungaji, wacheni tuwaelekeze watu katika njia ya msalaba, wacheni tuwaelekeze watu katika njia ya ufalme, sababu tumepotoka. Hata sisi hatuongei ukweli, Na kinachofanya usiongee ukweli, hutaki washirika watoroke. Kwani wewe ndio uliwaleta kanisani? Wale ni watu wa Mungu. Wale ni watu wa Mungu na ni Mungu aliwaleta. Waambie ukweli, kwa sababu hata wewe huna mbingu yako. Hata wewe mchungaji hauna mbingu yako. Wewe mwenyewe, hata mimi mwenyewe sina mbingu yangu. Ninang'ang'ana nifike mbinguni. Ninang'ang'ana hata mimi, kama vile Paulo anavyosema kwamba hata mimi mwili wangu ninautumikisha. Hata mimi ninautumikisha nisifike, nitakuhubiria wewe, na mimi baadaye nije nikataliwe. Sina mimi hata mbingu, na mbinguni huwezi ukahongana ndio uingie. Acheni tuwaambie watu ukweli, waache dhambi, watu waokoke. Makanisa yamechafuka sababu dhambi hainenwi. Mimi sitaongea dhambi kwa sababu sitaki yule ambaye anatoa fungu atoroke. Kama ataenda akwende, lakini niwe nimemsaidia afike mbinguni. Siku ya ile ya hukumu nitakapomuona amefika na ameingia uzimani, nitamshangilia Bwana nikilipwa kazi ambayo niliifanya hapa duniani. Wacheni kubembeleza watu, waambieni ukweli, waambieni vile ufalme ulivyo. Wacheni kuficha ficha. Unaficha ficha nini na wewe hauna mbingu yako? Wewe huna mbingu yako. Wewe mwenyewe unapigana vita vyako mwenyewe ukaingia mbinguni. Maybe wewe ama iwe hutaki kuingia mbinguni tu, wewe unafanya sarakasi. Lakini kama kweli unahurumia hao kondoo ambao Bwana amekupa, kama kweli unawahurumia wewe mchungaji unayenitazama, kama unahurumia hao kondoo ambao Bwana amekupa, na kama unawadhamini sana, waacha kuwaambia mambo ya sarakasi na vituko. Waambie ukweli wa neno, wahubirie ukweli wa Biblia, wahubirie ukweli wa Kristo. Waambie dhambi itawapeleka jehanamu, waambie dhambi itafanya waangamie. Waambie ukweli wa neno ili waokolewe, mioyo yao imrudie Bwana. Na utakapokuwa umemaliza kazi hapa duniani, ukilipa mshahara mbinguni utafurahia. Bwana wabariki. Tutakutana katika kipindi hicho kingine, Mungu wetu akitupa nafasi. Nawapenda na Mungu wetu akaendelee kuwabariki. Maybe ungehitaji namba yangu kwa sababu ya hoja ile ama hii ingine, nitakuombea. Namba yangu ni 0721 480 922, 0721 480 922. Shalom, hadi wakati huyo mwingine, neno litaendelea. Amen.